Nafikiri wote mmeona picha hiyo ambayo imesambaa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Watanzania wa kawaida pia wameweza kuposti sanamu ya baba wa taifa.
Mimi kwa ukweli nimelia sana.
Kwa sababu gani?
Nimelia sana baada ya kuiona hiyo sanamu ya baba wa taifa na nikawa napata feelings tofauti. Sometimes nadhani ni kwa nia njema tu makao makuu ya Umoja wa Afrika kuweza kutambua mchango wa baba wa taifa kutokana na kazi kubwa sana ambayo aliifanya enzi za uhai wake.
Yes.
Lakini ushauri wangu wa kwanza, kabla ya kuitambulisha rasmi hiyo sanamu yenyewe, basi walau kungekuwa kuna consultation ama ya familia ya baba wa taifa mwenyewe, watu ambao pengine wanamfahamu kuliko watu wengine wowote, au viongozi wakubwa wa taifa husika, kwenda kwanza kuhakikisha hii sanamu ni yenyewe inafanana, kwa sababu nia ni njema, ni kumheshimu, kumwenzi na kumtukuza kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini mtu awe mwenyewe. Kwa hiyo kungekuwa labda kuna consultation ya kwanza, kwa sababu ukishaifungua mbele ya vyombo vya habari vya kidunia inasambaa duniani kote.
Of course.
Mimi kiukweli nimelia sana baada ya kuiona ile sanamu kwa sababu mimi kwa kukua na kuona picha zile maarufu za Mwalimu, yule sio yeye.
Haina mfanano.
Haina mfanano.
Unaniangalia mimi?
Anasema haina mfanano.
Unajua shida ya hao vijana, shida iliyowakuta ni kwamba hawa wamemuona Mwalimu huyu mzee yule aliyewekwa pale ni akiwa kijana. Hapo ndo umeona shida iliyopo hapo.
Na hata yeye Oscar wakati akiwa kijana
Hakuwa hivi.
Hakuwa hivi.
Kwamba hujanywa pombe, sura ilikuwa haijaorojoka hivi.
Kwa hiyo inategemea wametumia wakati ya wakati gani.
Macho yalikuwa yametulia, Oscar anaonekana ni kijana ukiendesha baskeli na nini. Sasa hivi pombe nini, mioshi mingi, sura imeisha. Kwa hiyo sasa wale walichokifanya, kwanza sijajua Mheshimiwa Rais yeye ndo alikuwa pale. Yes, kama ameipitisha kama iko vizuri au?
Yeye jana kupitisha.
Yeye
Amekwenda kwenye mkutano kwa sababu delegation ya Tanzania imeenda, ndio imeenda kuzinduliwa mbele yake kwa sababu yeye ni rais wa nchi.
Imetengenezwa kwenye uzinduzi.
Unanielewa? Alafu Iko hivi kwa hicho unachokisema wewe.
umepata maoni yake.
Dar es Salaam hapa ina maeneo mengi sana. Lakini ikipigwa ile picha ya pale posta ya ile sanamu pale posta, mtu anajua hii da. Ukienda Dodoma kuna bunge, kuna UDOM na vitu vingi sana pale ambavyo vyote ni nembo. Lakini ukienda Nyerere Square ikapigwa picha pale, unatambua hii ni Dodoma. Ukienda Mwanza ukiona ile kwenye roundabout kuna sangara anaonyeshwa au yale mawe Ziwa Victoria, ndio inatambulisha kwamba hii ni Mwanza. Kwa hiyo Mwalimu kuna uwezekano alikuwa na picha nyingi sana, lakini lazima kuwepo picha ya kitaifa.
Yeah.
Ndio maana rais wetu Mama Samia ana picha nyingi sana, lakini kuna picha ambayo ni official. Hii ndio inamtambulisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ofisi na taasisi zote za umma na binafsi. Huwezi ukachukua picha ya rais wetu Mama Samia yani ya tofauti, wewe umeiweka ofisini kwako.
Hapana.
Unanielewa? Kwa hiyo ilipaswa kuwa picha ambayo watu wakiiona wanasema huyu ni Mwalimu.